Na siku moja babu yangu aliugua, akawa hajisikii vizuri, basi akajikokota hadi kwenye zahanati iliyo karibu. Akafuata utaratibu kama ilivyo kawaida hadi akafika kwa daktari. Sasa daktari baada ya maswali yao ya kawaida, unaonaje, unasikia wapi panaumwa, sijui wapi, akamwambia babu, nenda ukapimwe damu ili tujue maradhi yako. Babu akaelekea kwenye maabara. Zamu yake ikafika, akaitwa, akaingia. Ndani pale kuna mtoto wa kike nesi, akamkaribisha babu vizuri sana. Akampangusa kwa spirit kwenye kidole hiki ili kutaka kumtoa damu, ndio ifanyiwe uchunguzi ijulikane anaugua nini huyu. Basi nesi akakazana kufinya kidole cha babu, damu haitoki. Nesi akamwangalia babu, akaona huyu ni sawa na babu yangu tu. Yule nesi akaamua kuivuta damu kwa mdomo, mara ikaanza kuchirizika. Akaichukua kwenye kile kioo kidogo wanaita slide, akaiweka pale ili ikafanyiwe uchunguzi. Basi babu akaona raha, akamwambia nesi, asante sana mjukuu wangu, wajua nini? Lakini kabla hajamaliza usemi wake, akaingia mfanyakazi mwingine wa hospitali pale ndani. Babu akainuka akatoka. Ya tafakari haya.